Katika dunia kila kitu kina historia yake na ukweli wake, lakini kwa upande wa Ziwa Ngozi ni moja ya maziwa makubwa duniani ambayo yanatokana na kulipuka kwa volkano. Ziwa hili lipo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya nchini Tanzania, katika kijiji cha Mbeya na la pili kwa ukubwa hapa barani Afrika. Asili ya jina Ngozi inatokana na jina la kabila la Wasafwa na maanisha kitu kikubwa, yaani ligozi. Na ziwa hili tangu zamani lilikuwa chini ya himaya ya machifu, akiwemo Chifu Marota Mwaringo akitawala upande wa magharibi na Chifu Marota Mwaripindi aliyekuwa akitawala upande wa mashariki. Ziwa Ngozi lilipo sawa mita 2600 kutoka usawa wa bahari na limezungukwa na misitu minene ya asili katika safu za mlima Uporoto, na kuna hekari 9332 ambazo zimetengwa kwa ajili ya uhifadhi wa eneo hilo. Ukweli wa ziwa hili lina kina cha mita 74 na urefu wa kilomita 2.5 pamoja na upana wa kilomita 1.5 na eneo lake ni kilomita za eneo 3. Na pembezoni mwa ziwa hili kuna mabonde makubwa yenye misitu mikubwa ya miti ya asili, na baadhi ya mimea hiyo ni migomba yenye asili ya michikichi, miti mirefu na pamoja na maua ya aina mbalimbali. Kujua kitu ni sawa na kujipofika Ziwa Ngozi, kwanza utastaajabu umbo la ziwa hilo. Kuna maji yakionekana kuwa chini kutoka sehemu uliposimama, na kwa mbali ni jambo la kawaida kusikia milio mara kwa mara bata poli ndani ya ziwa hilo. Muda mwingine maji ya ziwa hilo hubadilika rangi kila wakati, zikiwemo rangi za bluu, rangi nyeupe na pamoja na rangi nyeusi. Na ladha ya maji hayo ni chumvi ambayo hutumika kwa imani ya kimila. Na ndani ya ziwa hilo kuna samaki ambao ni vigumu sana kuwavua kutokana na miundombinu migumu ya ziwa hili. Asilimia kubwa ya samaki hao huliwa na batapoli na pamoja na ndege wanaokula samaki hao. Nimefikia tamati. Mwandaji wa makala umahiri wa Ziwa Ngozi ni Marietha Temba na msomaji langu jina ni Zawadi Lee. Mpaka wakati mwingine.